Bibi.
Oh, marahaba, ujambo?
Shikamoo. Jambo, vipi hali?
Salama, ajisikiaje na hali?
Mko poa za siku?
Salama za kupoteana.
Poa, he. Leo nakukuta una udobi mrefu wa vyombo.
Na kwa naosha vyombo mjukuu wangu toka asubuhi, napilika la sijamaliza.
Aisee, imekuwaje?
Ah, ndio hivyo, si unajua tena kumekucha na imekuwa vizuri vile kule angalau utanisaidia kusuuza.
He, bibi, mimi saizi nianze kusuuza vyombo hapa bibi.
Eh, unajifunza.
Nilivyopendeza hivi.
Si tatizo, unajifunza. Mbona babu yako alikuwa ananisaidia kuosha vyombo?
Ah, afu vyombo vingi angalia vina masizi sijui nini hizi.
Eh, si unajua mambo ya kupika tena.
Ah, sasa mbona vyombo vingi na mko wenyewe tu au umewekeza wiki nzima?
Wiki siku ya tatu leo sijavikosha.
Siku ya tatu ulikuwa una nini?
Ah, nilikuwa napilika alafu nilikuwa sijisikii vizuri.
Babu yuko wapi?
Babu hayupo katoka.
Ah, kama kawaida yake mwenyewe.
Kama si unajua lazima akahangaike.
Kwenye Haya, sasa mimi naanzie wapi? Hebu niambie nianzie wapi?
Sijui nikwambia usugue masufuria au wewe.
Hey, bibi nisugume. Bibi masufuria. Ah, hivi vidogo vidogo.
Sasa una maana wewe mkeo hujimuoshea.
Hata kama nitakuja kumuoshea lakini masufuria bibi ya ah.
Eh, noma wewe.
Masufuria hapana. Ngoja nijise.
Usicheze toka.
Yaani watoto hawasikii hapa. Fanyaje?
Mama mayo. Alafu hapo mfagia. Mwana haramu mwenyewe mwanamnyima. Kwa hiyo suze vidogo vidogo, hata ukija ukipata huyo mke mwenzangu aka ushazoea.
Aya, ngoja nijitahidi.
Jitahidi mwenzangu. Na usugue vitakate so nini hivyo.
Ah, hatari. Lakini vyombo vyenyewe naona visafi eti. Hauna vitoa vumbi tu. Kuona ikawa wapi hapa?
Vichafu vichafu. Eh, weka.
Hapa kwanza. Mhm.
Vichafu ndio maana nataka kukosha.
Bibi sasa hivi maisha bwana, maisha mtihani, maisha yamekuwa shida, maisha watu wanafanyana roho mbaya, watu wanapigiana majungu huko kazini. Yaani mtu umepata kazi kwa shida, lakini pia watu wanafanyana majungu, watu wanawekeana roho mbaya, mtu bibi mtihani nakwambia, yani siku hizi yani maisha da sijui hata yani tunaelekea wapi. Hivi nyinyi bibi mlikuwa mnafanyaje fanyaje enzi zenu?
Mjukuu wangu, zamani si leo. Zamani watu walikuwa roho nzuri, siku hizi roho mbaya kupita kiasi. Kwanza watu hawamwabudu Mwenyezi Mungu wala hawajui kama kuna Mungu. Wallahi lazima mtu atayafanya mambo atajua amdhuru jirani yake, mwanawe akumzaa. Usiku mtu halali wala hana hata muda kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Da, se.
Yeye ni kufanya mambo yasiokuwa na maana tu. Ndio maana hata riziki siku hizi babu, siku hizi hakuna. Utahangaika, huna hata unachokipata.
Naona nikitembea huko nakutana na watu wana shida, watu wana wengine wanaomba, unakuta mtu kabeba mtoto huku anaomba huko njiani.
Ndio, ndio.
Sasa inakuweje? Wengine wamezalishwa, wanatelekezwa.
Tatizo babu, imani hakuna sasa hivi, imani hakuna na watu hawa sasa hivi wamekaa hawamwabudu Mwenyezi Mungu.
Yani kweli eh? Kamwabudu Mungu ndiyo,
Babu, kama utafanya kwa nia kuamka saa 8 ya usiku ukatia udhu, e Mwenyezi Mungu, nakuomba saa hizi na malaika ya saa hizi unijalie mimi mja wako, unisikilize haja zangu.
ndiyo, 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 ndiyo,
Wallahi babu, Mwenyezi Mungu hatokuacha mkono. Ukiswali mara zako 7 tu, wallahi atakulipa japo malipo kidogo.
ndiyo.
Lakini muda ambao watu kumwabudu Mwenyezi Mungu, watu ndio kwanza mkoko walikamba huo. Ndio mtu anapotegemea saa ngapi nikavunjia hivi. Tena, hebu niambie.
Hey, alafu umenikumbusha kweli na watu siku hizi wana mambo ya kishirikina.
Ushirikina.
Huko barabarani nilipita siku moja mimi nikwambia kwenye ile njia ya panda ya kina bibi nani pale Sakina.
Ndio. Ndio.
Nimekutana sijui kuna nazi, kuna mayai yamechorwa chorwa sio rangi rangi nyekundu sio nini vile. Alafu kuna vitu mpaka vitumbua eti sijui vitumbua vile mikate mikate ile ya vitumbua.
Ndio sana wanakuwa
Unakuta nimekuta na chungu, nimekuta na nini? Wengine wametupa mpaka nimekuta sio kifaranga kile cha kuku kimechinjwa.
astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Ehe. Vifaranga vya kuku kama viwili vimechinjwa. Yaani bibi, yani niliogopa kwanza. Sasa ile inakuwa ni nini sasa?
Imani imekwisha sasa hivi watu babu, imani hakuna, watu hamuamini Mwenyezi Mungu hata kidogo. Mtu anatoka hapa ndiye akaabudu mizimu.
Wakati Mungu akumwabudu akumuomba usiku na mchana yupo, lakini mtu hana habari.
Kwa sababu Mungu ndo aliotuumba, Mungu ndo anajibu ukiomba na anajibu. Sasa we mtu mambo ya kishirikina tena inakuwaje? Wengine wanaenda kurogana, mtu anamroga mtu asifanikiwe kwenye maisha eh?
Hii ndio, hii ni karne ya mwisho.
Sasa inakuwaje, yani mwenzio asifanikiwe kwenye maisha wakati wewe maisha yako mwenyewe ya shida. Tena unaenda unamuomba Mwenyezi Mungu, unaenda kwenye mambo ya kishirikina ili mradi tu mwenzio arudi nyuma asifanikiwe. Mtu kapata kazi, mtu kaji ana sijui, wengine unakuta mtu anataka kujifungua, mtu ana mimba anataka kwenda kujifungua, mtu sijui anafanyaje, sijui wenyewe wanakuwa wanawekana kitu gani huko, mtu unakuta anapata shida kwenye uzazi.
Watu babu, narudia tena, imani imekwisha, watu hawamjui Mwenyezi Mungu. Na karne hii ilitabiriwa, iliambiwa ikija fika mwisho, basi tena waliokuwepo chini, waliolala chini wakesha kuchoka, waliobakia tena huku nyie mtapata kila aina ya mazila.
Da. Mm.
Na ndio haya yanapatikana sasa hivi. Kazini hakuaminiki, unapokaa mwenzio naye umuamini vizuri, ili mradi basi haya tu.
Kwa hiyo ina maana Kwa hiyo ina maana hao waliokufa huko chini imetabiriwa kwamba watakuja wataamka, ndio najua maandiko yameandika hivyo, lakini sasa kumbe ni kweli eh?
Habari inavyosemekana katika vitabu vya dini ni kweli.
Da, haki ya Mungu dunia.
Ikifika karne ya mwisho basi kutakuwa kila aina ya vioja. Wewe unasikia? Mtu unafika hatua anamlawiti mwanawe wa kumzaa. Unafika hatua mtoto wa kike ukanena na nyumba unaogopa. Hebu mwanao una hisia gani kwa mfano?
Ah, ah.
Hiyo hisia uliokuwa nayo, umelala na mama yake akapatikana yeye, inakupa hisia gani?
Ndiyo,
Kwa sababu penzi ni penzi. Kwa nini nafikia mtoto mwanao kumzaa mtu nalala naye?
ndiyo, ndiyo.
Eti kwa nini umeenda kwa mganga umeambiwa lala na mwanao utapata utajiri?
Ah.
Wewe mganga hautaki utajiri?
Alafu nilisikia kwenye maredio, oh, manake sijui kuna mtu sijui amemlawiti mwanawe, sijui.
Hizo habari ni nyingi hasa.
Sasa mtoto wa kumzaa inakuwaje bibi?
Sio anakwenda kwa waganga.
Ndio maana basi mazila sasa hivi yanakuwa mengi, Mungu chuki sasa hivi.
Matokeo hakuna, yani hakuna chochote babu yangu. Yani ni shida kwenda mbele. Hii karne hii atusamehe, atusamehe.
Mungu atusamehe tu kwa kweli. Mungu tu atusamehe.
Sasa babu, la kufanya, amka usiku swali.
Ndiyo,
Babu, swali swala za usiku. Penda sana kuswali siku ya Jumatatu, alafu penda sana kuswali siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa.
nitajitahidi Jumatatu, Alhamisi kuamkia Ijumaa.
Wallahi Mwenyezi Mungu atakukumbuka na kukaa.
Ndiyo, ndiyo.
Habari ndio hiyo.
Da, asante sana bibi, nashukuru sana kwa wosia wako. Mimi bibi bwana, hapa inatosha hapa.
Sana tena, si haba.
Hapa bwana bibi, nimejifunza kitu kwako.
Kwa hiyo fanyie kazi usia wangu babu.
Tena hapa nataka tu nipige walau hata picha bibi ya kumbukumbu. Maana yake sijapiga picha na wewe siku nyingi. Siku nyingi. Hebu nijifute kwanza mkono.
Makubwa. Mwanamume ana visa kweli.
Hatujapiga picha siku nyingi kweli. Bibi umenipa usia, nimependa sana.
Dunia imeisha.
Nimependa sana bibi, haki ya Mungu.
Dunia imeisha kaka, dunia imeisha.
Ah. Wow, nzuri sana. Asante bibi bwana. Mimi ngoja niingie ndani nipumzike kwanza kidogo.
Weka kapumzike babu, kapumzike.
Maana yake da.
Kapumzike. Watakaojachekesha kina Safia.
Nakwambia.